Nataka tu kuambia hivi, if anything happens to me, if anything really happens to me, 'cause sioni kama hata December nitafika. Nimechoka, nataka tu nilale peacefully kwa nyumba yangu, muambie wakujie mwili wangu. Nimechoka na wameachieve kenye walikuwa wanataka, wakujie tu mwili, wakule kama watataka ama wafanyie kenye watataka. Na wewe Zack, Mungu atakulipisha. Malama niko nazo, madawa nimemeza, ni Mungu anajua.
Now, I'm going to open something very serious. If I will be sued, it's okay. It's okay, but it's okay. Now, if you have been his patient, kama umekuwa mgonjwa wake, kama ushaitibiwa na yeye ama ukafanyiwa operation, sana sana kuna mtu ashaifanyiwa operation ya family planning ilipotea, ukaenda kutolewa. Trust you me, haikutolewa. Alikujanga akaniambia kuna mtu tumefanyia operation Valley Hospital na ikutolewa. Kama wewe ni asili ya Mwarabu na wewe ni mama ulienda ukafanyia operation pale Valley Hospital, jua ako na video yako ukiongea after operation. Najua mtu anakosanga fahamu ukiongea vitu zote venye bwanako anakufanya. Kama wewe ni patient na uliwahi tibiwa optical pale side za 58, jua ako na picha zako ukiwa operation. Alipiga picha, samahani, ulijifungua mtoto, wale watoto wako na vichwa kubwa, macho kubwa, ako na picha zako. This dude amejaza filamu za ngono kwa simu yake na ni filamu za watoto tupu. Nyumba yake haijakosa zile madawa za kutoa mimba, nyumba yake haijakosa, hadi anauzanga hizo madawa chini ya maji. Guys, if anything happens, na kama wewe ni patient wake, like 3 months ago alikupatia dawa, ukampigia simu usiku wa manane ukilia, ukisema umekuwa wazimu. Yes, it is true. Akutibungu, anakupeanga painkiller ndio urudi umpatie do. So guys, mi nimeona niseme hii initoke na nitakuwa nimesaidia mtu huko nje. Na please tafadhali government, wakati wapendwa wetu wanaenda operation, naomba one of our family member wakuange huko, kwa maana vitu nimeona nilikuwa naona kwa simu ya huyo doc, sikuamini madaktari tena. Na before mwajiri watu, chunguza, do investigation. Some of them, they have bad records. Kama doc ako na record mbaya. I know I'm in danger. Nishapanga watoto wangu, if I might die, watoto wangu wako tu sawa. But nataka nikikufa nikuwe nimesaidia mtu. Najua kenye niliamua nikakuja nao hapa kwa mtandao, wamama wengi wameshindwa kukuja. Wengi hata wanaogopa, wengine wanashare na mimi na pseudo account what they have been through. But I give you hugs. Just know that you have done the right decision to talk to me. I won't expose you guys because I know the feeling. It takes courage you to come and say it in public. Now, I want this to go to Kenyan government. Please stop selling job. Stop selling job, government. You're putting our lives in a risk. You're giving us some doctors who are not experienced. Some doctors, they are not qualified to be doctors. You've been sold job, so people want to finish us. Like, if you're giving someone a job, do a research. Do criminal research. Like the man I was living with, he has criminal case in the police station. The criminal case, it is about medical issues. So he used to inject the ex-wife because he's a narcissist, and I'm going to say it, and I'm going to say it again because he's ready to kill me. Because he's a narcissist, he brainwashed that lady, and the lady withdrew the case. The same thing he did to me. So please, government of Kenya, before you give someone job, do a research. Know the kind of person you're putting in this Hospital. You're putting some of them, they're murderers. They want to finish us. And if you are a person who wants to go through operation, please, government, allow us to come in that theater room with one of our member. Because what I saw the man was doing to patients through his phone, I myself, I always pray God, I should never get sick.
Tu kwa wale wamekuwa concerned wakiulizia about Milly Milly, ama kuna wengine wanamjua kama Milly wa Doc. Ni dadangu, ni dada yetu mkubwa, mimi ni mtoto wa nne na kuna wengine wananifuata, yeye akiwa alikuwa ni dada yetu mkubwa. Yeah, so tumeamka asubuhi, nilipofanya kupigiwa simu usiku, nikafanya kuelezewa hafeel poa. So ikafika masaa, ilikuwa usiku, so ni kuamkia tu leo nikafanya kuelezewa Milly amepass. So thanks kwa wale wamekuwa concerned wakiulizia, but I believe yote kwa sababu ya mipango ya Mungu ilikuwa imepangwa, na tuseme hakuna venye tungepinga.
Mnajua ule dem fulani huko ngapa TikTok anajiita Milly wa Doc bana. Wa, nasikia bana huyu dem amededi manzee bana juu. So huyu dem hapo last year bana alikuwa analalamika, kuna ex yake hapo daktari bana alikuwa anamdunga sindano zingine. Alikuwa analalamika bana hadi kuna clip fulani alionekana akisema bana yeye au ni akifika this year hadi December bana. Enyewe life is spiritual walai jo. Kama huyu dem alijua atadedi bana, tunahitaji maombi bana manzee. Na ndio nasemanga bana, usijianike hapa mneti weke story yako bana. Huku nje watu si wazuri walai jo. Kuna watu wengine wabaya bana. So udem alikuwa anasema in case adedi, alikuwa hadi ameelezea penye mwili yake itapatikana bana. Wakujie mwili yake bana. Udem ni kama alikuwa amechoka kabisa. Ona sasa ameenda manzee. Rest in peace Milly wa Doc bana. Ndio unaweza kuwa na msee leo na kesho usikia amededi bana. Noma manzee. Sorry to the family bana. Hii ni uchungu, uchungu tena sana bana. If in case kulikuwa na mtu yeyote anahusika na hii kifo ya Milly wa Doc bana, we sijui sasa tutakufanyia nini bana. Noma sana manzee.
Unconfirmed reports indicate that we have lost one of our famous TikTokers by the name Milly wa Doc. Guys, it is said that Milly wa Doc has passed on under mysterious circumstances. I don't know what happened. May her soul rest in eternal peace.
Na cheki Milly wa Doc amegenya. Saizi vile tunabonga, hiyo ni story yenye iko confirmed. Cause of death yake hadi saizi haijajulikana, so itakuanga tu ni shughuli ya kufanyiwa postmortem, alafu ndio saa watu watajua nini ilimfanyikia. Lakini saa mazee penye ngori iko ni ati already alikuanga amesha predict that atakuja kugenya soonest. So mazee saa hapo ndio penye wase wanapata kujua namna gani, na watu kwanza wameshtuka, na watu hapa hivi rounds kwa mneti watu wanaulizana ni namna gani namna gani. Condolences pia na cheki zimekwanga zinakuja kwa wingi, lakini pia saa penye na cheki pia kuna ngori ni ati akona mjunior wake dem, lakini saa pia penye kabisa noma iko ni ati pia kuna doc, na doc sasa unasikia anaitwa Milly wa Doc, macheki. So huyu doc inasemekana ni mpoa wake wa pili, na Milly mwenyewe pia nimekwanga na cheki videos akisemanga alikuanga na mistreatingi, pia kuna madawa alikuanga anampatianga, but history yote so far so good vile iko itakuanga tu ni kungoja kujua ni namna gani na nini ili happen. Family itakuanga inapatiana much more information on vile watu watakuanga wana celebrate life yake na pia shughuli za mazishi hapo hivyo afterwards. But rest in peace Milly wa Doc mazee, kutoka hapa Mtaani TV.
Halo?
Hello, unadhani nadanganya?
Ah, what, niambie kwani unajuana je na yeye?
Milly is my friend and we've lost her.
Yeah.
I'm headed there right now. Hata nimetolewa meeting job.
Yeah.
Niende twende. Alikuwa hosi some time back if you can remember.
Yeah, nakumbuka.
Hey,
Kai.
wacha tu niende nione na macho yangu kabisa.
Yeah.
Alafu now I can, lakini it may happen.
Yeah, like what was the cause?
I will let you know.
Okay.
Nitakuandikia kwa inbox.
Okay, sawa sawa. What? Acha nikufollow.
Bye for now.
Okay, bye bye. Please, my condolences.
Okay.
Okay. Wow. Aki TikTok. Mwenye the way she was just jovial the other day. Mnajuana na mtu dakika 2 ndio huyo. Sasa tulikuwa na live ingine tukichambana na yeye. Nikimwambia aliachwa na alipigwa ngumi akamea macho ingine. Naye akaniambia niliraruliwa hapa pia. Akanichamba akaniambia niliraruliwa hapa. Guys, this is a joke, guys. Tell me it's a joke. Please. This is not true. Milly wa Doc. Guys, I cannot see anything, guys. I cannot see anything. The last time she posted was this. This was the last post. And it does not say anything. Guys, why was she even removing the pregnancy when she's married? Hi. I mean, hi. Guys, what wanakufa aje for haraka? Guys, people are just dying from nowhere. Hi. Why mbona atoe mimba? Guys, why was she even nini? Was she even pregnant? Guys, in the first place. Because I cannot see if she's pregnant here. Because she doesn't look pregnant. Katomze, hebu panda hapo niambie. Katomze, panda hapo niambie, mimi sipendangi ujinga. Nikienda niseme 411 huko hivyo nianze kuletwa ni shida na familia, utajua ujui. Katomze, tuma request. Ati hata wewe ni pregnant au nipe dakika moja gasia hii takataka mkunduthe. Unaniambia hata mimi niko pregnant. Nipe 1 minute.
I really deserve better.
Mambo baba.
It's so painful.
Unajua Sunday ikisimama utoke kwa bed
Mtu mpaka anaona evidence but no one is on your side. You're fighting this fight all alone.
kulisha kama paka, ulisema kama paka ya duka.
I can't sleep.